Tangu kupanda mbegu, kuatika, tukaja kwenye kupanda, na leo wamejifunza namna ya kuzivuna hizi mbegu, hizi mboga, lakini pia kuziandaa, namna ya kuziandaa hapa wakiwa mashuleni pamoja na walimu wao, kwa lengo la kuhifadhi vile virutubisho vinavyopatikana katika mboga. Lengo kuu ni kusaidia upatikanaji wa mboga aina mbalimbali. Zanzibar tumezoea aina mbili mpaka tatu za mboga: mchicha, tembele, kisamvu. Lakini kupitia hii program ya lishe mashuleni tumewaongezea mboga ya mnavu, tumeongezea loshu, wana majani ya kunde, lakini pia mbegu za mchicha. Kwa hiyo ni imani kwamba kukitumika hizi mboga mashuleni kutasaidia sana kupunguza changamoto za lishe, hususan upungufu wa damu ambao kwa sasa unazidi kuongezeka kwa wanafunzi ambao wako mashuleni. Donge, skuli ya sekondari ya Donge ni moja kati ya shule ambayo ina wanafunzi ambao wanakula hapa hapa wadahalia. Kwa ni imani yetu kwamba watakuwa wanatumia kupitia ile bustani yetu ya mboga mboga. Wito kwa walimu lakini pia na wanafunzi kuongeza bidii na kuongeza eneo kubwa zaidi la uzalishaji wa hizi mbegu, za hizi mboga, kutokana na umuhimu wake, na ili kila siku kila kipindi waweze kuwa nazo. Sasa hivi wameweza kuvuna, japo sio kwa kiwango kikubwa kutokana na changamoto za mvua, lakini ni imani yetu kwamba msimu wa pili tutavuna kwa kiwango kikubwa, lakini pia kwa eneo lilokuwa zuri kubwa zaidi. Kwa hiyo tunawaita sio hawa tu, lakini pia na walimu wengine wa shule zingine kujitokeza kwenye kupanda hizi mboga na kuendeleza kilimo mashuleni. Kwanza ni kuwasaidia wanafunzi kupata zile stadi za kilimo ama za maisha wanapoondoka kujifunza kilimo, kama pia wanaweza wakachukua ni fursa ya biashara, lakini pia kwa kuimarisha lishe zao. Ukiondoka hapa, yeye akienda kufanya nyumbani, bustani yake ya nyumbani, anakuwa ameshasaidia lishe nyumbani kwao, lakini pia anapokuwa shuleni anazidi kujihakikishia usalama wa chakula na lishe kwa wale wanafunzi. Kwa wito wetu ni kwamba tushirikiane kwa pamoja baina ya shule pamoja na sisi taasisi kwenye kuziendeleza hizi bustani.
Mboga hizi zinatusaidia sisi pamoja na wanafunzi ambao wapo dahalia, mboga ambazo zinasaidia kuongeza virutubisho kwa wanafunzi wetu na pia vile vile kwa walimu ambao wanapatikana katika skuli ya Donge. Kwa hiyo tuna imani ya kubwa kwamba mboga hizi zitasaidia upatikanaji wa damu kwa walimu, kwa wanafunzi wetu, lakini pia vile vile lishe bora kwa wanafunzi wetu, ambao hii itaenda sambamba pamoja na ukuaji mzuri pamoja na ufaulu mzuri wa masomo yao. Lakini pia vile vile tunashukuru, mwanzo tulikuwa mboga hizi hatuzifahamu, lakini tumeletewa aina mbalimbali za mboga kupitia mradi huu ambao mboga hizi sasa tumeanza kuzilima, lakini pia mboga ambazo ni tamu na pia vile vile ufundishwaji wa mapishi kwa wanafunzi ambao utawasaidia kwenda.
Leo tumejifunza jinsi ya kuvuna na upikaji wa mboga ambayo inatupatia afya na lishe bora katika miili yetu. Pia tumejifunza aina mbalimbali za mboga na uandaaji wake ambao tunatumia hapa shuleni kwa kutupatia afya zetu.
Kwa kupewa mafunzo ya kupika mboga, maana ilikuwa sijui kupika mboga na nitaenda kuwafunza wenzangu jinsi ya kupika mboga.
Kuna manufaa mengi na kupika ni pia tunapata virutubisho vingi mwilini. Kwa hiyo nawasihi wenzangu tupande mboga kwa manufaa yetu wenyewe.
Kwa hivyo nawashauri wanafunzi wenzangu wazihifadhi mboga na waziendeleze ili ziimarike katika skuli yetu na ziwe bustani katika skuli yetu.
Nimejua kujifunza kupika mboga hii. Nitaenda kuwafundisha wenzangu jinsi ya kupika mboga na.